Huyo mama anayetoka Konjo, hebu mlete mtoto. Ni mtoto wako wangapi? Watano. Watatu. Ana umri gani?
Mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Mwaka mmoja na mwezi mmoja. Unajua kama huyu mtoto wako wachawi wamemzingira sana. Unalielewa hilo? Hapo alipo ana tatizo, si ndio?
Ndio.
Tatizo limemwanza lini?
Kama mwezi.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Na umeshangaika naye sana.
Ndio.
Unapambana kutafuta suluhisho, lakini bado hali ni ile ile. Kuna kitu adui anataka kukikwepesha wakati huu. Ndio maana unamtoa nje. Sema amina. Usikubali ukishaingia nyumbani mwa Bwana utolewe. Ndio maana kuna wakati unaona watu wanakuwa ibadani alafu kila saa anaenda chooni. Unajiuliza huyu mtu ana tatizo gani? Yaani chooni ni mara tatu mara nne. Ukimpima sukari hana. Ni adui tu anampa haja ndogo ili amtoe katika uwepo wa Mungu. Sema amina. Mwambie jirani yako kama una hiyo tabia acha kabisa. Hajakuelewa. Mwambie hiyo biashara ya kutoka toka nje acha. Wakati mwingine wengine ni watumishi, anatoka mara nne. Unajiuliza ana fistula. Sema amen. Saa zote huko chooni kuna mawasiliano gani? Na connection, hakuna sehemu mbaya kama chooni. Ndio maana ninasemaga ukiingia hata chooni kwako fanya maombi kwanza. Watu wengi ambao wamepoteza maisha, matatizo yalianzia chooni. Wengi ambao wamepata stroke, tatizo limeanzia chooni. Amen. Sasa wewe unapenda kwenda kule, maombi yamechanganya hapa, wewe ndio wanakubana na mkojo, kumbe hamna mta mkojo. Ukifika pale mkojo hautoki. Ukirudi tena umeanza. Manake hilo ni pepo, likemee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amen.
Kitovu cha mtoto ulimpa nani?
Alikiweka baba yake kabatini, lakini tulitafuta hatukioni.
Kitovu kimechukuliwa na wachawi, na chanzo cha tatizo la mtoto ni kitovu.
Yes, kanisa ungemshangilia Yesu kwa makofi.
Amina.
Asante Baba.
Yes.
Shida yote anayopitia mtoto, shida iko kwenye kitovu. Ndio maana tunaongeleaga habari za vitovu. Maandiko yanatuelekeza vitovu ni kitu cha muhimu sana. Na hata leo mchana nimeongelea habari za kitovu.
Kabisa Baba.
Kuna makabila ambao vitovu vya watoto wana sehemu zao wanavihifadhi, na vile vitovu, ile eneo huwa linalindwa sana. Amen. Kwa mfano nikisema Wachaga, Wachaga kazi yao kuna migomba sana kule, sema amen. Kwa hiyo wanachagua sehemu yenye mgomba mzuri. Kama mama au huyo baba wamezaa watoto wanne, vitovu vyote vinne vitawekwa kwenye mgomba mmoja. Sema amina yenye uhakika kabisa. Ile yote ni maagano, ni mizimu ile. Na ule mgomba utalindwa. Hebu sema mtandao wa kichawi unaotumika
Mtandao wa kichawi unaotumika na watesi kumtesa mtoto huyu kupitia kitovu
kumtesa mtoto huyu kupitia kitovu, tunaukata.
Haya,
Kata mahali ulipo.
kata mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Kila muunganiko na mitandao yote waliomuunganisha mtoto huyo, ule mtandao wa kichawi walioshikilia kitovu chake, tunaukata majira haya. Kata kila mahali, ulimwengu wa roho tunakata, ulimwengu wa mwili tunakata muunganiko wa uharibifu walioweka maagano kwa ajili ya kushindana na mtoto huyu sasa kupitia kitovu, kwa damu yako Yesu tunakata.